Mimi naitwa Francis Furia, ni daktari bingwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni profesa katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Leo napenda kuzungumzia juu ya ugonjwa wa lupus. Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa ambao unashambulia sehemu mbalimbali za mwili na ni ugonjwa ambao unatokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga ya mwili. Kazi ya mfumo wa kinga ya mwili ni kutuzuia sisi kupata magonjwa. Kwa hiyo ukipata hitilafu, hiyo hitilafu ikitokea huwa inaifanya mfumo wa kinga ushambulie viungo vya mwili, viungo mbalimbali vya mwili badala ya kuulinda. Kwa hiyo mfano rahisi ni kwamba ni kama jeshi, jeshi letu kazi yetu ni kutulinda sisi pamoja na maadui. Kwa hiyo ikitokea kwamba jeshi linashambulia nchi, linashambulia sisi ndani, yale madhara yanaweza kutokea, basi ndivyo ugonjwa wa lupus unavyotokea. Ugonjwa wa lupus sio ugonjwa wa kuambukiza na ni ugonjwa ambao unatokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga. Na sababu zinazosababisha ugonjwa wa lupus hakuna anayejua kwa uhakika. Hata tafiti zote duniani bado hazijaweza kuonyesha kwamba ni nini kinachosababisha. Lakini inajulikana kwamba watu wenye asili ya Afrika ndio waathirika wakubwa wa ugonjwa wa lupus, wakifuatiwa na watu wanaotoka bara Asia, na kundi la tatu ni watu wanaotoka ni wazungu. Kwa hiyo wanaanza wa Afrika kwanza, wanakuja watu wa bara Asia, alafu baadaye wanakuja wazungu. Kwa hiyo hakuna anayejua, lakini zipo dhana kwamba inawezekana kwamba kuwa kwenye jua sana, kwa sababu sisi watu wenye asili ya Afrika wametoka kwenye maeneo ya jua. Kwa hiyo inasemekana inawezekana kwamba jua inaweza ikachangia. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sababu wakina mama wanashambuliwa zaidi kuliko wanaume, ipo dhana kwamba inawezekana ni zile hormones za kike zinaweza kuwa zinachangia wao kupata tatizo la lupus. Na kimsingi wakina mama wakiwa wajawazito, ugonjwa wa lupus unakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba zile hormones za kina mama zinaweza zinachangia kutokea tatizo la lupus. Lakini wakati mwingine tunadhani kwamba inawezekana kwamba maambukizi ya bakteria ya virusi inawezekana ikachangia kutokea hiyo hitilafu kwenye mfumo wa kinga. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, huu ni ugonjwa ambao unatokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga. Kwa hiyo kinga yako ya mwili inakushambulia badala ya kukukinga na haumwambukizi mtu mwingine. Na sababu yake kama nilivyosema hakuna anayejua. Kwa hiyo hata matibabu tunayoyatoa, lengo la matibabu ni kupunguza makali ya ule mfumo wa kinga ili usilete madhara kwenye mwili wako. Neno lupus ni neno la Kilatini ambalo lina maana ya mbweha. Mbweha kwa maana ya fox. Wagonjwa wenye tatizo la lupus huwa wanapata mabaka usoni, tunaita malar rash au butterfly rash. Kwa hiyo mabaka yakiwa pale usoni yanawafanya waonekane kama mbweha. Hiyo ndio jina ambalo lilipewa, ndio maana ugonjwa ulipewa jina la lupus. Lakini ni ugonjwa ambao unashambulia sehemu mbalimbali za mwili na dalili zake kubwa kabisa ambayo inakuwepo mojawapo ni kwamba wanaweza kushambulia ngozi. Kwa hiyo wagonjwa wanakuwa na mabaka, hasa hiyo mabaka yaliyoko usoni yanayofanana na kipepeo. Pia wanakuwa na nywele zinaweza kuwa zinakatika, wakikaa kwenye jua wanaungua sana, wanaweza kuwa na maumivu ya viungo na pia wanakuwa na uchovu mkali sana, wanakuwa wamechoka muda wote. Lakini sasa kutegemea na viungo vingine vilivyoharibika, wanaweza kuwa na dalili mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza kuwa na shida ya figo, wanaweza kuwa na shida ya moyo, wanaweza kuwa na shida ya mapafu, wanaweza kuwa na shida ya viungo na sehemu mbalimbali za mwili kutegemeana na athari zinazotokea katika huo ugonjwa. Na sio wagonjwa wote wanakuwa na dalili zinazofanana. Kila mgonjwa anakuwa na dalili zake. Kuna wagonjwa ambao wana lupus lakini shida yao ni kwenye ngozi peke yake. Kwa hiyo hawana shida nyingine sehemu nyingine. Lakini wagonjwa wengine wana shida ya lupus, wana ugonjwa wa lupus lakini wamepata madhara kwenye mfumo wa damu peke yake. Wengine wana shida ya lupus lakini madhara yao yako kwenye figo, na wengine wanapata shida kwenye moyo. Kwa hiyo hata matibabu yake pia yanategemea ni kiungo gani cha mwili au sehemu gani ya mwili ambayo imeshambuliwa zaidi, na ndio matibabu yanatolewa kutegemeana na hayo matibabu yaliyopo. Sasa changamoto nyingine ambayo inakuwepo kwa ugonjwa wa lupus ni kwamba ugonjwa ule unafanana na magonjwa mengine, na kwa sababu dalili zake mara nyingi hamna dalili ambazo ni maalum kwa ugonjwa wa lupus. Kwa hiyo wakati mwingine wagonjwa wakija na dalili kama wamepata athari kwenye mapafu, wanaweza wakadhaniwa kwamba wana ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo unakuta watu wengi wengine wanapewa kabisa dawa za kutibu kifua kikuu, tuberculosis, kwa muda mrefu kabisa, lakini hawapati nafuu kwa sababu shida yao sio tuberculosis. Wagonjwa wengine huwa wana dalili ambazo zinafanana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unamkuta mgonjwa amepoteza uzito, anapata homa mara kwa mara, amekonda, nywele zake zimekuwa laini, zinakatika, ana mabaka usoni. Kwa hiyo kwa sababu ya hizo dalili watu wengine wanadhani kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unakuta wamepimwa virusi vya ukimwi mara nyingi sana, lakini kila wanapopimwa unakuta kwamba hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hiyo ndio inayoleta changamoto kwenye kuweza kujua hao wagonjwa wenye tatizo la lupus. Na sio wagonjwa wengi sana, ni ugonjwa ambao unashambulia wengi lakini sio wengi kiasi hicho. Na Takwimu zilizofanyika, hatuna takwimu ndani ya Tanzania, lakini takwimu zilizofanyika kimataifa zinatuambia kwamba katika kila watu 100,000 inawezekana kuwa kuna wagonjwa 50 mpaka 100. Kwa hiyo kwa kila watu 100,000 kunawezekana kuwa na wagonjwa 50 mpaka 100. Na ni ugonjwa ambao unashambulia zaidi wakina mama. Na wastani wao ni kwamba ni wanawake 10 kwa mwanaume mmoja. Kwa hiyo kila wanawake 10 wenye ugonjwa wa lupus kuna mwanaume mmoja mwenye ugonjwa wa lupus. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unashambulia zaidi wakina mama ukilinganisha na wanaume. Na pia ni ugonjwa ambao unashambulia watu wa rika zote, kwamba inaanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Na wakati mwingine pia unaweza ukaleta madhara kwa mtoto kama bado yuko tumboni. Kwa hiyo mama akiwa mjamzito ana tatizo la lupus, ugonjwa wa lupus unaweza ukapelekea mama akapoteza ujauzito wake. Na wakati mwingine hata watoto wachanga wanapozaliwa wanaweza wakazaliwa wakiwa na madhara ya ugonjwa wa lupus, kwa sababu ambao ni ugonjwa wa mama akiwa na ugonjwa wa lupus anaweza akajifungua mtoto ambaye ana madhara ya lupus ambayo yanatokana na zile athari za mfumo wa kinga wa mama ambao unaenda mpaka kwa mtoto na kumletea madhara. Kwa hiyo huyo ndio ugonjwa wa lupus. Na ni ugonjwa ambao kwa sababu ya jinsi unavyokuja, wagonjwa wanatibiwa kutegemeana na wanavyokuja. Kwa hiyo kuna wagonjwa wenye lupus wanatibiwa na madaktari wa ngozi, kuna wagonjwa wenye lupus wanatibiwa na madaktari wa figo, kuna wagonjwa wenye lupus wanatibiwa na madaktari wa moyo, na wapo wagonjwa wenye lupus wanatibiwa na madaktari wa viungo kwa sababu wanaweza kuwa wana maumivu ya viungo. Kwa hiyo hata matibabu yake pia yanategemea, kama nilivyosema mwanzoni, kwamba yanategemea ni viungo gani vimeathirika kwa wakati huo. Ndio jinsi matibabu yake yanatolewa. Kwa kipindi kirefu, kwa miaka mingi tumekuwa na changamoto ya kuweza kuwatambua wagonjwa, na kwa miaka mingi iliyopita ya nyuma wagonjwa walikuwa wanalazimika kwenda nje ya nchi kuweza kupata kutambulika kwamba wana hiyo shida, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kufanya hivi vipimo. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi tuna vipimo vya kuweza kuwapima wagonjwa na kuwatambua. Kwa hiyo wagonjwa wengi wameweza kupata hiyo ahueni na kupata matibabu. Lakini bado iko changamoto kwa sababu wagonjwa sio wengi sana na unafanana na magonjwa mengine. Bado wagonjwa wengine wengi watakosa matibabu kwa sababu dalili zao zinadhaniwa kwamba wana magonjwa mengine kama virusi vya ukimwi. Wengine wanaweza kadhani kwamba wana TB, wengine wanaweza kusema kwamba wana saratani, lakini wana ugonjwa wa lupus.